Praise God, haleluya wapendwa, natumai mko salama na mnaendelea vizuri ndani ya Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe na lihimidiwe milele. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi njema tena ya baraka ambayo ametukirimia. Ashukuriwe milele Mungu wa upendo, ashukuriwe milele Mungu wa neema. Jina lake liinuliwe milele, litukuzwe milele kwa upendo wake wa pekee. Ijumatano ya baraka na kipindi chetu cha Amka na Bwana pamoja na ndugu yenu mpendwa Apostle Simon Claude. Basi bila kukawia, acha tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura yake ya 20 mstari ni ule wa 19. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe nanyi. Naye akisha kusema hayo, akawaonesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Milango ilikuwa imefungwa, wamejaa hofu, hawana tegemeo. Kiongozi amekufa, kiongozi haipo. Wayahudi hawakumkubali, Wayahudi walimpinga na wanasema kila atakayesema jina la huyo jamaa atauawa. Wamejaa hofu, wamefunga milango, milango imefungwa. Lakini Bwana, sema Bwana, yeye asiyeziwiliwa na kizuizi chochote, milango iliyofungwa Bwana akaingia hapo hapo milango ilipofungwa. Leo sina maneno mengi, nahitaji kuonyesha kwamba Biblia inahakikisha kwamba Yesu yu hai, amefufuka katika wafu. Amini kwamba aliyetoka kaburini, my God, kaburi halikuweza kumziwia. Hakuna kinachoweza kumziwia kukutendea maajabu na miujiza. Hakuna kinachomziwia kukulinda. Hao watu walikuwa wamefunga milango, wamejaa hofu, akatokea katikati yao, milango imefungwa, akawaambia amani iwe nanyi. Walikosa amani, akaleta amani. Mpendwa, inawezekana huoni njia kwa maisha yako, huoni wapi unaweza ukatobolea, huoni wapi tumaini litatoka, lakini Yesu yeye anajua wapi atapita ili akutoe kwenye hiyo situation. Yesu anajua wapi atatenda ili utoke kwenye hiyo hali ngumu. Yeye anaweza. Aliyeweza kutoka mautini anaweza akakutoa kwenye hilo shida, anaweza akakutoa kwenye hiyo kese, anaweza akakutoa kwenye hiyo jaribu. Inachohitajika wewe mwamini, tembea naye kwa imani, mtumainie, usizione vita zilizo mbele zako, ona ukuu wake, ona ukuu, mtegemee mwenye ukuu, mtegemee mwenye nguvu, mtegemee yule aliyeshinda kifo na mauti. Hautakufa, utaishi ili utangaze mema ya Bwana, ili utangaze kusudi jema la Bwana. Ninasema inawezekana. Milango hauioni, unafanya biashara zifanyikiwi, huoni milango, hakuna connection, hakuna tumaini, umekata tamaa. Hapo hapo ndipo aliingia walipokata tamaa, milango imefungwa, akapata njia, akaingia, akapenya. Ninaomba Bwana aingilie kati kwa hayo yaliyokusumbua. Ninaomba Bwana aingie na alete neno la amani. Neno litakupa amani, neno litakupa faraja, neno litakutoa kwenye hiyo vita, neno litakutoa kwenye kukata tamaa, lilete jibu. Walipomwona Bwana wamefurahi. Ninasema Bwana umuone, Bwana ajitukuze na umuone, Bwana ajidhihirishe kwako na umuone, ili furaha yako ijae, akutendee jambo litaburudisha moyo. Ninasema siku ya leo jua lisijifiche kabla haujafurahishwa na muujiza wa Bwana, kabla Bwana hajatenda jambo la kufurahisha moyo wako. Bwana akutendee jambo litakaofurahisha. Alipoingia walikata tumaini, walipomuona.
Wakatazama mikono yake na ubavu, wakaona wapi palipita msumari, wakasema yu hai, wakajaa furaha. Atende jambo na wewe useme yu hai, atende jambo na wewe useme anaweza, katika jina la Yesu. Anza kuomba mpendwa, anza kuomba, anza kuomba. Yesu yu hai kwenye biashara yako, Yesu yu hai kwenye familia yako, Yesu yu hai kwenye maisha yako, Yesu yu hai kwenye wito wako, in the mighty name of Jesus. Rikabasota rimamamama ropa papapapapa. Unaanza kuwa umekata tamaa kwa magonjwa, madokta wamekwambia hutapona, wamekukatisha tamaa. Yesu alikuwa amekufa, baada ya siku 3 akawa hai. Ina maana hakuna jambo asilolitenda. Hilo jambo ulioambiwa hutapona, yeye amepigwa upone. Uzima utembee ndani ya nyumba yako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima in the mighty name of Jesus. Raka baba baba, riba baba shika, repa papa papa. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Natangaza katika jina la Yesu, Yesu awe hai kwa kila kitu, na kila kinachokufanya na kila unachokifanya kiwe na uhai, kidhihirike ndani uhai, kidhihirike ndani mema, kidhihirike ndani ukuu wa Bwana katika jina la Yesu. Walipomwona Bwana wakajaa furaha. Umuone Bwana kwa yale unayoyafanya, umuone Bwana katika kazi zako, umuone Bwana katika wito wako, umuone Bwana katika familia yako, umuone Bwana katika biashara yako. Maisha yako yajae furaha, maisha yako yajae furaha, maisha yako yajae furaha. Bwana akupe furaha siku ya leo katika jina la Yesu. Omba mpendwa, omba, omba in the mighty name of Jesus. Pray in the mighty name of Jesus.